Shalom. Leo tutajifunza kuhusiana na nguvu iliyo katika kinywa. Kuna nguvu katika kinywa chako. Ukisoma katika Mithali sura ya 18 mstari wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ina maana kwa kinywa chako unaweza kubariki, kwa kinywa chako unaweza kulaani, kwa kinywa chako unaweza kupanda, kwa kinywa chako unaweza kuvuna, kwa kinywa chako unaweza kufunga na kwa kinywa chako unaweza kufungua. Kuna nguvu kwenye kinywa chako. Kumbuka maneno unayoyazungumza, unakuwa unapanda mbegu ambayo kwa wakati usiotarajia utavuna. Unaposema maneno kama nimebarikiwa, au sitakufa bali nitaishi, au unaposema kwamba nimefanikiwa, kumbuka kwamba unapanda mbegu, kwa wakati usiotarajia utavuna. Kuna watu wengi ambao wamepanda maneno bila wao kujua. Kuna watoto wengi hawajafanikiwa siku ya leo kwa sababu wazazi wao waliongea maneno mabaya juu ya hatima zao. Mzazi amemwambia mtoto labda wewe ni mpumbavu, au wewe ni mjinga, au huna akili. Unakuta yale maneno yanazaa kile ambacho mzazi alipanda kwenye maisha ya mtoto. Kuna ndoa nyingi ambazo mpaka leo hazijasimama kwa sababu kuna mwanandoa mmojawapo aliongea maneno negative juu ya ndoa yao. Kwa hiyo kile unachopanda, kumbuka ndicho unachokivuna. Kile unachozungumza katika maisha yako kina nguvu ya kwenda kutokea. Kuna nguvu nyuma yake ambayo iko tayari kukithibitisha ili kitokee. Kwa hiyo hakikisha kila unapozungumza unapanda mbegu njema katika maisha yako. Huwezi kupanda mbegu ya maepo ukategemea kupata machungwa, au huwezi kupanda mbegu ya mananasi ukategemea kupata miwa, au huwezi kupanda mbegu ya machungwa ukategemea kupata ndizi. Kumbuka kile unachokizungumza ndicho unachokipata. Ukisoma katika Mithali 6 mstari wa 2, Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno yako yanaweza kukutega, maneno yako yanaweza kukukamata, yakadai kile ulichokuwa unakizungumza ili kiweze kutokea. Kwa hiyo unapozungumza uwe kama mwimba Zaburi katika Zaburi ya 141 anasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba kwa kinywa chake anaweza akamkosea Mungu, kwa kinywa chake anaweza akapanda mbegu ambayo ikaja kuleta madhara kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapozungumza, kumbuka unapanda mbegu, na kwa wakati usiotarajia unaweza kuvuna. Ndio maana utaweza kuona katika Yoeli 3 mstari wa 10b Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kumbuka hapa anazungumzia kwamba ni mtu dhaifu lakini aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo kwa kusema hivyo anamaanisha kwamba anapanda mbegu, anakiri uzima hata kama hana uzima. Anakiri kuinuliwa hata kama hali ni ngumu kiasi gani. Anakiri utajiri hata kama ni yeye ni masikini, kwa sababu maneno yanaumba. Nataka nitoe mifano ya watu wawili. Tunamfahamu Mfalme Daudi. Kuna kipindi walikuwa vitani wana wa Israeli pamoja na taifa la Wafilisti. Walikuwa wanapigana Israeli pamoja na Wafilisti. Daudi alikuwepo kule kondeni, alienda kuwafuata kaka zake, lakini akakuta yule Mfilisti ambaye ni Goliath alikuwa akiyatukana majeshi ya Mungu. Tunasikia pale kuna maneno ambayo Daudi aliyasema katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Anamwambia Goliath kwamba wewe unanijia kwa panga, wewe unanijia kwa fumo, na wewe unanijia kwa mkuki. Anamwambia kwamba mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Na anaendelea anasema, siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu. Anasema nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Ukiona hayo maneno ni ukiri ambao Daudi aliufanya mbele ya Goliath. Na nikwambie kwamba ile vita Daudi aliishinda Kabla hata hajaweka jiwe lake kwenye kombeo, kwa sababu ya ule ukiri. Na kilichotokea ni kwamba Daudi alimshinda yule Goliath, akampiga kwa kombeo na akamkata kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma pia Ezekiel 37 kuanzia mstari wa kwanza, ni maneno marefu sana. Utaona Mungu anamwambia Ezekiel, anampeleka kwenye bonde lililojaa mifupa, tena inasema mifupa mikavu. Anamwambia, e mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa hii nayo itaishi. Ezekiel anatabiri juu ya mifupa ile, anaitabiria uhai. Tunaona kwamba mifupa inatafutana, nyama zinaanza kuota juu ya ile mifupa. Tunaona kwamba mishipa inaanza kuota juu ya ile mifupa, na Bwana anatuma pumzi, upepo mkali ambao unapuliza ile mifupa na ile mifupa inapata uhai. Kwa hiyo utagundua kwamba kila unachokizungumza unakiri. Unawezekana kwenye biashara yako hamna uhai, inawezekana kwenye ndoa yako hamna uhai, inawezekana kwenye familia yako hamna uhai. Nataka nikwambie siku ya leo, unaweza ukakiri uhai kwenye familia yako, unaweza ukakiri uhai kwenye ndoa yako, unaweza ukakiri uhai hata kwa watoto wako, na Mungu anayeona sirini atakujaza. Anasema, mwanadamu, fumbua kinywa chako nami nitakujaza. Utakuta ule ukiri utakaofanya Mungu atakutendea. Hata kama wewe ni mgonjwa, anza kukiri kwamba wewe ni mzima. Inawezekana hali yako ya kiuchumi ni mbaya, inawezekana ndoa yako haina amani. Anza kukiri amani, anza kukiri uzima kwenye ndoa yako, na Mungu aliye mwaminifu atakutendea kutokana na ukiri wa kinywa chako. Mungu akubariki sana sana na kubariki. Amen.